Zaburi 53 mstari wa pili mpaka wa 3.
Read for us the Psalms 53, verse 2 to 3.
Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Basi
God looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand, that did seek God. Every one of them is gone back. They are altogether become filthy. There is none that doeth good, no, not one.
kutoka juu Mungu anachungulia duniani.
From up in heaven,
Hakuna mtu wa maana mbele za Mungu kuliko yule atafutaye Mungu.
there is none that seeks God.
Hata wewe mdogo, wewe mkubwa, wewe na mali huna mali, lakini ukajaliwa akili ya kutafuta Mungu, kuacha mapotovu utafute Mungu.
Whether you are small or big, whether you are wealthy or poor, but if you are able with this understanding to seek God, to forsake evil and seek God,
Wewe kila uingiapo Mungu anatambua, Mungu wangu, mtu wangu ndiye yule, ndiye yule, anatuma ulinzi wake huko huko.
wherever you enter, God will identify you. He will send his protection there.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu atafutaye Mungu, aachaye mabaya, ajifunzaye haki.
One who seeks God, one who forsakes evil, one who learns justice.
Amen.
Hallelujah.
Ana mali zote, lakini anaheshimu mkewe.
He is wealthy, but he respects his wife.
Maana Biblia inasema, enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima ni chombo dhaifu kisicho na nguvu,
Because the Bible says, you husbands, live with your wives in understanding and respecting your wives as weak vessels.
ndipo mtakuwa warithi wa uzima, ili kuomba kwenu kusizuiliwe.
That's when you will inherit, so that your prayers may not be hindered.
Una maombi makubwa makubwa, una maombi makubwa makubwa na plus nyingi nyingi za maendeleo, lakini ikiwa huoni mke ni kitu,
You have great vision and a lot of strategies, but if you don't recognize your wife as something, your strategies will be in vain.
plus zako si kitu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu anaangalia kutoka juu mbinguni, nani mwenye akili
That's why God is watching from heaven who has understanding
atafutaye Mungu kwa kupenda mkewe, kwa kutii mumewe, hata ana mali ngapi, haendi nje, anaheshimu wa nyumbani mwake, akijua mimi nikitembea nje huko nikiokota magonjwa nitapeleka wapi?
that seeks God by loving their wife, by submitting to their husbands. No matter how wealthy you are, they don't go for extramarital affairs. They respect those of their household, knowing that when I go out, when I pick diseases there, where will I take them to?
Mtu apendaye wa nyumbani mwake hatembei nje, maana anajua nikaokota mashaka yote nitaleta hapa nyumbani.
One who loves those of their household will not have extramarital affairs, because they know whatever problems they pick there, they will transfer them to the house.
Pendo halitendei mwingine mabaya. Mungu anauliza, ni nani mwenye akili?
God is asking, who has understanding?
Ijapo dunia imejaa mabaya, lakini atayaacha hayo atii Mungu.
Though the world is full of evil, but he will forsake all those things to obey God.
Anatafuta mwenye akili.
He is seeking such a one.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuteni Bwana